Ametuinua, si ni ukweli? So WaMorgan, if you allow me, kwa mfuko yangu hapa pesa ingine nitakutumia saizi ukileta leta hiyo simu tumtumie ili pesa yake tumalize nayo saizi. I never intended to do this, but again nimerealize how people have lied, si ni ukweli? So if you can allow me, one, mnanisaidia, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. That's 100,000. Give us your phone number tukuwekee. Amazing grace, how sweet that was, that raised a wretch like me. I was once lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Can we do it again? Amazing grace, how sweet that was, that wretch, a wretch. Yes, Mr.
WaMorgan, she's the one.
Oh, here. Yeah.
How are you?
Yes.
Tumekuja. Tunataka kuona ukicheka.
So here are young investors. We have WaMorgan, Director Madini, Director CJ, Director Billionaire Butchery together with the wife, Dama Mobile Spares. Cynthia is our friend. We have Priscilla Waimani.
Priscilla Waimani, leo niko nimejifikisha Tule Kienyeji.
Yes.
Na leo kuanzia leo tumesema tunatumia hashtag. Sasa hoteli yako, jina yako ya hoteli tunaitumia kama hashtag. Kwa hivyo kwa mitandao wenye hawataweza kufika hapa, wa make sure wameweka kitu inaitwa hashtag Tule Kienyeji.
Thank you. All right. We
That is WaMorgan coming in. That is Harriet. Hi, WaMorgan. Hello. Hi.
See you. Yes. Need to be supported. Asante. Hata sisi tumekuja kula pamoja na nyinyi, si ndio? Leo mdosi yako hapa, ngoja achukue bill. So kuanzia saa hizi tuko na mdosi anaitwa WaMorgan. Kwa hivyo tukubali achukue bill, si ni sawa? Si nyinyi mlijitolea? Sasa mtupee bill. Sawa sawa? Who is in charge ya? Nani yako in charge?
Nani anapeana bill?
So unaona hizi meza zenye ziko hapa? Tusaidie WaMorgan bill, si ndio? Sisi tunaitwa Young Investors, tumekuja pia si kusupport. Tuko pamoja na WaMorgan, director WaMorgan, Director CJ wa CJXUK Bicycles, Director Madini, Ken Madini, here he is. We have Dama Mobile Spares, mnamjua Dama wa Mobile Spares. Sisi ndio tunajiita Young Investors. Na tukasema kama nyinyi mmejitolea na sisi pia tunakuja. Si ndio? Leo tusababisha maneno? Yes. Sawa. Let's we find a place to sit here. Yeah. I understand Akinyi mumemweka kwa mitandao, every morning, every evening, she has been there.
And I can want to let you know that it's a blessing. We are business people here in our city. I want to start by introducing myself. My name is Jackson. I'm the director of CJEXUK Bicycles, and I'm also the chairman of Young Investors here in Nakuru. And together with me is the members of Young Investors and our friends. We have WaMorgan, Director WaMorgan, Rosie. We have Director Madini. We have Dama Mobile Spares. We have Priscilla Waimani. We have Director Billionaire Butchery. This is a daughter to WaMorgan. So I keep on, I allow WaMorgan to introduce her. Today we are here, and I understand most of Kenyans, they have visited this place. What a manner of love. This is a great love. Ngoja nitumie Kiswahili ndio kila mmoja asikie kenye tunataka kusema. Sisi ni wakaaji wa hapa Nakuru, tunafanya biashara hapa Nakuru, na kama vile tumesema tuko na kikundi ambacho kinaitwa Young Investors. Hii mambo tumeiona kila siku kwa mitandao, lakini tukaamua hatutakuja kwanza ndio tupatie watu pia nafasi ya kuja. Na siku ya leo tukasema pia sisi tutafika hapa, although jana tulikuwa tumetuma one of our director, Director Madini, kuja hapa ili apatane na Akinyi, na akafika hapa, na ninajua it has been good. Mimi nataka kusema ya kwamba kitu kama hii kufanyika, it only takes the hand of God, kwa sababu machozi yako ndio yaguze watu, inamtegemea Mwenyezi Mungu sana, because sisi kama business people huwa tunalia sana, na wakati mwingi machozi yetu hayaguzi mtu yoyote. So ukiaiona umeguza, umelia machozi yako Akinyi na imeguza Wakenya, ujue there is hand of God. God is doing something in your life. And as a chairman of Young Investor, I just want to tell you one thing, not two things, only one thing. Sisi kama wafanyibiashara, our work is simple. We try to push our brands every day. Unaamka unapigia debe brand yako. It's never easy for people to know you. Mimi kama chairman wa Young Investors, you might imagine that nobody even know me, even in our city. But Akinyi here, leo hii, anajulikana everywhere. That's a blessing. It's only God who can ordain that kind of a blessing. And we want to tell you, Akinyi, you are blessed. Na sasa mimi nataka kukupea nafasi ili utukaribishe hapa kwako, na mimi nipee the other directors na investors, kwa sababu siku ya leo tulikuwa tumeandika kwa mitandao na tukasema pia sisi tutakuja kunywa breakfast hapa na kula lunch, na tukasema ya kwamba wale watu ambao tutakuja kukula pamoja nao tutaweza kuwalipia lunch. And I understand you have all our bills. Bills zetu tumepewa na tutalipa bill zetu. Lakini kabla Young Investors wakuambie kenye wamekuletea, we want to give you this opportunity, our sister, just to say something, and I welcome us in this hotel.
Hi Kenyans once again. Ni Harriet Akinyi again. Ni Harriet Akinyi again. Nimekuja kutembelewa leo na Young Investors Nakuru. And I'm grateful for your visitation. Nashukuru sana and God bless you guys. God bless you guys for showing up. Yes, thank you. Karibuni sana.
Thank you so much. Now I want WaMorgan to conclude. Karibu.
Unaona wale watu wanapeanaga si ati wako nayo. Unajua watu wanaweza kutuona hapa kama Young Investors waseme hawa watu wako na pesa mingi ya kuharibu, si ndio? Ama ya kujionyesha. Si ati tuko nazo, wengine hata tuko na madeni mingi sana. Lakini mtu wa kupeana ni wa kupeana. Unaweza kuta mama kwa ploti anapika chapo na ni kale kaunga kadogo na anapea kila mtu. Lakini mwenye anapika ile unga mzima, anapika anafungia na kula siku 3 na haezi pea mtu. So kupeana huwa inatoka kwa moyo, na mtu wa kupeana huwezi mzuilia. Wacheni tu niwaambie hivyo, huwezi zuilia mtu wa kujitolea. So nyinyi wenye mumejitolea Young Investors, mimi naweza shindwa kuwalipa. Juu mimi napenda kusaidia, napenda kusupport.
Na wengine wenu nimekuwa nikiwaingiza kwa hiyo inaitwa nini?
Kazi ya kupeana.
Kazi ya kupeana. Imagine ni juzi nimewatoa hapa mpaka Embu. Na mnajitolea, tunaenda tu, mnanifuata tu, hamjui kwenye nawapeleka, lakini huwa mnajitolea. Kama hivyo venye nawafunza kupeana, na kama hivyo venye Mungu ananibariki. Akiingia kwa Morgan, CJ asipite kwako, asipite kwa Young Investors.
Sure.
Mungu atabariki kila mmoja mwenye anaingia hapa kwa Akinyi.
Yes.
Hata kama anakuja kuosha vyombo, Mungu ataendelea kumbariki, si ndio? Nauliza wenye wako hapa, mko salama? Hata mimi niko salama. Wenye wako online tunawapenda sana. Kwa majina naitwa Rosie WaMorgan. Na mimi ni mmoja wa Young Investors hapa Nakuru, tukiongozwa na wa Matron Dama wa Mobile Spares and our chairman CJ Bicycles, pamoja na Madini Water, Billionaire Butchery, Classic Events, Naura na wengine wengi wako nyuma yetu. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya hii nafasi yenye ametupatia ya kukuja kutembelea mgeni wetu wa leo. Leo sisi ni wageni wako wa Akinyi. Mimi sikuwa najua hii mambo, nilijua jana after rafiki yangu mmoja amenicall akaniambia, hii kuna madama na trend Nakuru, na juu ninakuonaka ukienda kusaidia watu huko nje na huko ni kwenu, hatutaki kukuja before wewe ufanye nini, ufike pale. Nikaharakisha na tukapangana haraka haraka, tukatuma Madini na akakuja akajua this place. Tunashukuru Akinyi. Unajua kitu ya kwanza hukujiua, si ndio? Juu ni watu wengi sana wanashikwa na depression na unakuta tunawatoa kwa nyumba wakiwa maiti. Watu wanaweza ona kama umefanya hivyo ndio usaidiwe, lakini saa hii kuna wimbo ya Kikuyu inasemaga aje, kiuraro kiuraro, ni kusema aje, chura ifanye nini? Iruke.
Ruke.
Ni kama hivyo venye ulifanya kuongea, si ndio? Juu kama Akinyi hangeongea tungejua shida zenye anapitia. Tungekuta hapa kuna hoteli leo na kesho hakuna. Ukafanya vizuri Akinyi, ukajiongea. Mungu akubariki sana. Niliona miaka yako, sitaitangaza, we ni msichana mdogo sana, na mimi kama wa Morgan, mimi sitakuacha. Mimi si ule mtu wa kupromise kitu ndio watu wanione, hapana. Mimi sitakuacha, nitakushika mkono kama vile nimeshika haka kasichana, na wewe ukubali nikushike mkono. Young Investors, hatuna ukabila, hapana. Msidanganywe na huko nje ati ni Wakikuyu peke yake, hapana. Sisi tunashikana watu wote wenye wanafanya biashara hapa Nakuru, na ukitaka kuingia Young Investors, our chairman ako hapa leo, umuone kabla atoke. Huwa tunashikamana na tunasaidiana sisi wenyewe na watu huko nje. Juzi mmetuona tumekuwa Embu kwa Mama Gift. Huyo mtoto saa hizi mnamfurahia kumuona Idia na Mungu amemsaidia amepona. Priscilla, si Mungu akubariki pia. Huyu mama nilimrudisha jana akiwa Naivasha, alikuwa anaelekea Nairobi. Nikamwambia kuna kitu nimesikia, mama arudi, ndio kesho tufanye nini? Utusaidie kwenda kwa Akinyi. Akinyi, hii kazi yako itaendelea. Nataka uamini kwa sababu ni Mungu huwa anabariki. Eh? Na umetuita na umeita watu wengi. Wachana nao wenye wanakuja kuchukua video na wanasema watakupea pesa ndio waonekane. Mungu anaona sirini. Hii kazi yako itaendelea. Na ninajua Mungu anakuja kukubariki. Nikupe story kidogo tu yangu penye mimi nilianza. Kuna watu wengi sana wajua Morgan nilitoka wapi. Mimi nilikuwa nauza pale chini penye niko na duka ya Chapchap. Nilikuwa nauza hapo chini viatu. Na kuna time ilifika tukafukuzwa na our governor Kinuthia, ndio Nakuru ikuwe city. So tulisafishwa, mtu akatupwa huko. Mimi nilitupwa Pondamali na huko Pembe Mbili, huko ndio nilienda nikaweka kazi na ikupik.
Nilikuwa nashindwa, hata nilikuwa naifungua saa 8 juu ule customer ungepata hapo pembe alikuwa ule wa kuwekesha, si ule wa kununua cash. Ni ule mama ametoka kibarua anakwambia hii nguo ni ya 500, niko na 100 niwekee, nitakuja kununua hiyo nguo baadaye. Ikakuja kazi yangu ikaisha kabisa juu unaikura, si ndio? Na unalipa nyumba. Ikakuja ikaisha. Nilifika mahali Akinyi amefika, alikuwa amefika, nikajiuliza nitafanya nini? Lakini wacheni niwaambie, kazi ya my husband nayo ikakuwa nayo imeisha kabisa. Hatuna mbele, hatuna nyuma. Nilililia mtu kama venye Akinyi amefanya. Hiyo WaMorgan mnaona, nilikopeshwa 5000. Sijai kuambia, nilikopeshwa 5000 na my friend. Na hiyo biashara kuanzia hiyo siku nikaanza kuuza viatu pale town, nikapata kiosk, Mungu akanisaidia. So nikiangalia naonaga ilitoka kwa ile nini 5000 yenye nilikopeshwa na ule jamaa na bibi yake. Niliwakuta walikuwa age tu kidogo kwangu. Nikawaambia nisaidieni na pesa, nataka kuanza ka biashara. Nilikuwa na pesa kidogo, wakaniongezea. So kazi yangu ikaanzia hapo. Akinyi, tunaweza kosa kukupea pesa mingi sana, lakini nataka ujue hiyo kidogo yenye utapata ikiwa imebarikiwa utaenda mbali, si ndio? Tuko 2006, si ndio? Unaona 2007 tunakupea tu mwaka moja. Hii kazi itakuwa imepick, utakuwa na branch, tutakuwa tumeenda kama WaMorgan, Eldoret, umeenda Kakamega, Umeenda wapi? Kama saa hii nataka mimi kukuconnect uende uweke kazi Eldoret ya hoteli na ninajua itapick, si ndio? So Mungu najua atakubariki Akinyi, na yale umepitia kama sisi hatujui, tusamehe tu. Tungekuja kitambo, kama ungesema tungekuja kitambo, lakini wakati wa Mungu tunasemaga ndio the best. Na tumefika sasa, tumetumwa na Dama, tunamheshimu sana kwa sababu tukimwambia tuko na jambo, hakuna siku hata moja anatuambiaga hata tusupport, huwa anatusupport na tunapata ile pesa ama ile kitu tunataka ya kwenda kusaidia wenzetu. Na sasa tumekuja, unataka nimwambie kenye tumemletea?
Yeah.
Tumekuletea pesa. Kitu ya kwanza, my girl here amesema atakupea nyama 5 kg every day wiki moja, na mimi nikaongezea wiki moja ingine moja. So utakuwa unachukua nyama kwake kilo 5 every day for 14 days.
Billionaire Butchery.
Billionaire Butchery. Billionaire Butchery Nakuru, yeah, wamejitolea kukupea nyama for one week, na Mama Morgan akasema ataongezea wiki ingine moja. So ni 14 days. Nyama ya hapa kama mnatumiaga 6 kg, sasa tumenunua 5 kg every day. Na wakasema watakuwa wanakuja kukula, so nyama haitapikwa ati unakosa mtu wa kuuzia. Tena hawa young investors si wengi sana, lakini tutakusupport na 150,000. Na sisi hatutasema ati tutamsupport then ati tutaenda kutuma, tunaituma hapa. Juu tumejua watu wengi wanataka kamera na wanakuja, tunafikiria, by the way unaweza fikiria amesaidiwa sana na ni uongo. Juu mtu alikuja akachukua video na akasema amekula hapa na amemuachia pesa na hakuna kitu alifanya nini. Na kando na pesa, hata tukikupea pesa haitakusaidia sana, ukuwe mtu wa kujituma. Jitume asubuhi, jitume saa 6 jioni, na ukuwe mtu wa kuomba. Kama si Mungu hata sisi tungekuwa kuwa tumefika mahali tumefika. So ukifungua kazi, kuwa unaomba, wafanyakazi wako waonyeshe kuomba. Kama kwangu tunakuwa na fellowship every Wednesday, kuwa na fellowship hapa. Wacha customer tu asikunywe chai asubuhi kama wamekuta mkiomba. Wacha wajue Akinyi ni mtu wa maombi, na utaona mahali Mungu atakupeleka. Si Mungu awabariki sana. Yeah, tunakupenda Akinyi.
Wow. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you so much. Akinyi, I understand, Akinyi is overwhelmed. Si ni ukweli? So I'll allow Akinyi, I'll allow ni introduce young investors moja moja, si ndio?
Lakini kabla tuja introduce Young Investors, nataka kumpea Priscilla Waimani, kwa sababu tukitoka hapa tunataka kuweka kitu inaitwa hashtag, kwa sababu God has given her a platform. Na sasa the only thing we can do ni ku make sure that the name is known so that she can trade with that name for generations, kwa sababu si ni Mungu anapeana jina. So sisi kazi yetu ni kukuja hapa na kupea hiyo jina nguvu, si ndio? So I want Priscilla Waimani akuje hapa aambie watu hashtag.
Hi guys, Priscilla Waimani niko ndani ya Nakuru. Leo tumejifikisha hapa Tule Kienyeji. So guys, nataka kufanya my signature kama kawaida nikienda mahali. Priscilla Waimani ndani ya Tule Kienyeji Nakuru City. Kama kawaida wanasema kazi ni kazi, hata kusupport Mkenya mwenzako pia ni kazi. So guys, tuko kwake Akinyi mwenyewe pamoja na mimi ni Young Investors wakiwa wameongozwa na nani? Wakiwa wameongozwa na WaMorgan Rosie wa kutoka WaMorgan Fashions. Na sasa nataka kusema hivi. Tuko live kwa TikTok, tuko live kwa Facebook, tuko live YouTube. Nataka kusema Wakenya wakiamua kukusupport inakuanga ni asubuhi na mapema, once and for all. So guys, kama uko hapo na uko majuu na umependezwa na ile kazi Wakenya wamefanya, hebu imagine ile kitu unaweza kutusupport nayo, kutusaidia pia. Unaweza chukua hiyo video hapo, ama uingie kwa comment section ama kwa video yako, tumia hashtag, weka hashtag hapo, alafu useme Tule Kienyeji. Tutakuwa tumesapotiana pia. Wana TikTokers wenzangu, ukipatana na video ya kutoka hapa Tule Kienyeji, hebu tulipostie hapo. You repost, you comment, and then you share. Then ongezea #TuleKienyeji. Pia nawaomba kwa heshima, hawa investors wenye mnawaona hapa, ukipatana na post yenye ni ya biashara, hebu imagine wametoa pesa zao, wametenga muda wao na wakasema wanakuja kusupport young investor mwenye alikuwa anaenda kuingia kwa shimo, wakasema huyo mama hataingia kwa shimo tukiona. Kwa hivyo hebu ingia, ukiingia kwa WaMorgan Fashions guys, hebu repost, then you comment and then you share, then tumia hashtag inaitwa WaMorgan Fashions. Tutakuwa tumesaidiana. Ukienda kwa Madini Water, ukienda kwa CJ Billionaire Butchery, ukienda huko sema hivyo. Ingia kwa Dama. Dama ako well represented hapa, ametuma manager wake wa hii branch yake ya Nakuru. Guys, tusapotiane hivyo. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Nakwambia this time wacha hivyo. Oh, nani unatetemeka? Naona unatetemeka. Yani unasikia kama najua kutrend venye mtu anasikia. Mimi nilitrend hii Kenya nikasikia ni kama nimepaa, niko kwa hewa. By the way, nilisikia ni kama nimebadilishiwa nchi, nimeenda nyingine. Kwa hivyo na kuelewa vizuri sana, but lazima ustand firm, alafu ujue wewe ni ule ule mmoja tu. Lakini hivi karibuni tunataka kuona gari imeandikwa Tule Kienyeji. Gari unafanya outside catering, gari yako imeandikwa Tule Kienyeji. Pamoja na hiyo, ni washukuru wote TikTokers wote wenye mko hapa. Tindi na kuona, asanti Tindi kwa kukuja kusupport Akinyi. Thank you so much. TikTokers Nakuru, asanteni sana. Tindi nikisema tuna share and then tunatumia hashtag, unaelewa kabisa kabisa nasema nini. Then nyinyi investors wote, after Mungu amewainua, jaribuni kupea hawa TikTokers kazi. Wako na platform, Tindi yako na platform kubwa sana. Hebu muwapee kazi pia, wakuwe influencers kwa mabiashara zenu, na Mungu atawabariki. Wakenya wenzangu, hey, mjitokeze mkuje hapa Tule Kienyeji Nakuru. Na nikimalizia niseme mimi ni mfanyikazi wa WaMorgan Fashions. Guys, asanteni sana, niko na my boss hapa. Asanteni sana kwa kuniaminia. Asante sana WaMorgan Rosie kwa kuniaminia ati naweza fanya kazi kwako kama influencer na nikuwe mwaminifu. Wengine ningetaka kusema wenye wametoka Naivasha, asanteni sana. Niko na sistangu kutoka Naivasha. Watu wote wenye mmesafiri mkatenga muda kukuja hapa, thank you so much. Tuendelee kusapotiana. Biashara si rahisi, ninaielewa vizuri. Wakati mwingine unaenda unajipata kwa shimo, lakini vile Akinyi umesapotiwa leo, mimi nasema utakuwa brand kubwa. Tule Kienyeji itakuwa brand kubwa. Guys, msisahau #TuleKienyeji.
Thank you. Priscilla ashasema, si ndio? Hashtag, hashtag, mbona tusikie hashtag? Hashtag, hashtag. I think Kenyans, you have heard it from the people of Nakuru, from business people, watu wote, TikTokers, influencers, wote wamesema ya kwamba hashtag And I know my sister Harriet now is happy. And we want to make sure that this hashtag will be known all over Africa, ya kwamba #TuleKienyeji. We are hoping ya kwamba tutaona hii brand ambayo inaitwa #TuleKienyeji ikiwa all over events and all that. And some of the members of Young Investors, na one of our young investors pia ametumana hapa, anaitwa Classic Event Zae, pia yeye ametumana hapa. Tunajua they will introduce you to events so that tukienda huko kwa maharusi tunaona hashtag, tukienda kwa government tunaona hashtag everywhere, tunaona kwa matwitter tunaona.
Twitter, Twitter. Tule kienyeji.
That's the thing. Let us make sure that this hashtag imetrend, si ndio? And I want to take this opportunity to thank Kenyans ambao waliona it is important to support my sister, kwa sababu sisi tungejuaje kama watu wangetoa hii video nje? Tungejuaje kama watu wange repost? So let us support one another. And once again, Akinyi, thank you for opening door for people, because the voice of people is the voice of God. Si ni ukweli? Kwa saizi nataka kumuinvite Director Madini kabla sijamuinvite WaMorgan, because I'll want WaMorgan to say how we are going to support Harriet today. And I know tutakula, sisi ndio tutakula kushinda any other person. Si ni ukweli? Because again we understand, we are business people, we understand where she is coming from. Kwa hivyo kama kuna watu walikula wajue sasa leo sisi ndio tumekuja kukula hapa, si ndio? Leo wadosi wako area, si ni ukweli? So Harriet, kidogo pata nguvu, leo wadosi wako mtaani, si ndio? Do not be worried. Na tunajua kuna watu ambao wanasema tutatoa kitu fulani na hawatoi, na ni vibaya. The moment that you come and in cameras you take advantage of our sister is not right. Ukisema umetoa, toa tafadhali, si ni ukweli? Kwa hivyo bosi wetu tutampea later nafasi ili ataongea. She is the spokesperson of the day. Yeye ndiye ataweza kuadvise mama mwenzake. Na Harriet, she is in business. Leo nimekuletea wanabiashara. You seek time also to start to stay with her ili atakwambia 1 2, si ndio? Kwa hivyo Director Madini, you can just say a word.
Yes. Mi ni mrefu sana. Good afternoon, Kenyans. My name's Kennedy Njuguna, Director, Madini. Mimi sitasema mengi. I think the chairman has elaborated everything. I was here yesterday, Akinyi, and we spoke and we had some time. I actually had breakfast here na nikakueleza young investors watakuja kutembelea na nimetimiza ahadi yangu. And mine is just to say thank you to Kenyans, to people of Nakuru. Tumekuwa tukienda events za kusaidiana nje, leo tumekuja kusaidia mmoja wetu. This is the spirit of love and this is what Young Investors is all about. We spread love. Tupendane. Ukiona mwenzako pia kwa biashara, biashara ni ngumu. People are closing down businesses. So ukiona mtu anadidimia na uko na uwezo, msaidie. Na you did a very good thing. Kuna mahali inafika mpaka unakosa aibu. Congrats. Ungekuwa na aibu hatungekuwa hapa. Uliweka aibu chini na ukalia na watu wakasikiza wito wako. So for those who have not come, let us support Akinyi. Tumshikilie mkono na biashara itarudi. Thank you. Thank you so much.
Thank you. Let me thank you so much, Director Madini. You know, Director Madini huwa tunamuita Sultan. This is one of the most powerful people in our city. Kama huja realize, I know with time, si utajua tu, si ni kweli? But thank you so much, Sultan. I want to also to invite billionaire. Lakini kabla sijaita billionaire, si mnikubali tu niite representative wa Dama Mobile Spares, kwa sababu anatusikiza tu mahali. Dama ako mahali tu ananiangalia kama nitaona our boss. Na I said young investors, our matron is Dama wa Dama Mobile Spares. Na slogan yetu ni moja, ama tunaamini kwa kitu moja, supporting one another. That is all about young investors. Ya kwamba wewe haujiwezi kwa biashara. You need her, she needs us, we all need one another. Si ni ukweli? So let us not take advantage to support one another. Karibu sana, just say a word.
Hi, I'm Irene, manager Nakuru branch. Niko hapa kwa niaba ya Dama Mobile Spares, my boss, kusupport Akinyi. Hashtag ni Tule Kienyeji. Pia hapo kama simu yako haiko poa, ukienda pale kwa Dama ni hashtag Dama Mobile Spares, si ndio? Usikae hapo na simu imevunjika. Ukishakula hapa ushibe, simu iko poa pale Dama. Asanteni sana.
Thank you. Kwa hivyo tuko na hashtag ingine. Hashtag Madini, hashtag WaMorgan Hashtag CJ, hashtag Billionaire Hashtag Naura Electro
Fashion. Butchery.
Electronics.
I think now we are doing very well. And hashtag Mr. Fixer, hashtag Classic. And our brother, he was supposed to be here, but he needed to rush somewhere. So apologies for Mr. Fixer, tunamuitaga Mr. Fixer, Classic Event. He was around na he has also sent his support. Kwa hivyo saa hizi nimuite representative wa Billionaire Butchery.
Hi guys. Thank you, Chairman, Mr. Chairman, for giving me this opportunity. And as a young investors, we are very happy for you and we are proud of you. We as the young investor, we are declaring that you will not die. Whatever God has started in your life, it is going to continue mpaka ifike tamati. Thank you.
Maybe because he is around, is just to say hashtag, he is, yeye anajua hii mambo.
Thank you, Chairman. Tunafurahia sana kuwa hapa. Mimi ni Director Billionaire Butchery together with my wife. As part of these young investors, tunasema tule kienyeji kutoka hapa mpaka mwisho. Na sisi juu tuko hapa nyuma ya Tidis, lunch yetu utakuwa tu unatuwekea kwa pikipiki, tunaipata pale. Thank you very much and thank you, Chairman.
Asante sana. Thank you for continuity. Kwa sababu I was wondering, hii fame ikiisha, watu watarudi kuja hapa? We need to think about that. So let us have people who can continue coming, si ndio? Because continuity matters, si ndio? Tusiende tu na fame, kwa sababu watu wengi mimi najua wamekuja hapa ndio wajulikane, si ni kweli? Jameni, tusikubali ya kwamba you'll stay one week hauja visit our sister. So I'm requesting the people of Nakuru, let's make sure it's our obligation. So sasa ni mtoto wetu, tumlee. So every week we visit, si ni ukweli? Mimi nitakuwa nikivisit once, Director Madini Twice, WaMorgan
Twice. Thrice.
So WaMorgan, she might not visit, but she'll be sending her manager. Kuja manager. WaMorgan tumkubali asivisit, lakini manager si useme utakuwa ukivisit.
Akinyi, tunakuhakikishia ya kwamba tutakuwa tuna visit mara mingi kama jinsi tutakavyoweza. Yeah, asante. Kwa ajili ya our directors pale kwa Morgan, sisi kama vile mnajua tuna deal na manguo. We are very happy to be here, to be pamoja na hawa watu wa Young Investors. Tunawakaribisha pia pale kwa Morgan. Asante.
Do you do deliveries? You pack food and you take to people. So director, we manager, huwa wana pack chakula na wanatumana, si ndio? So saa zingine if you don't have time, unaweza utachukua namba yake, unaweza itisha lunch na wafanye nini, si ni kweli? Actually you don't have to come here. Unaweza wherever you are, unaweza itisha lunch yako, si ndio? So kwa leo tutakupea nafasi upeane namba ya simu, si ndio? So to the number that we can be ordering food, si ndio? So for now, kabla niite our boss, kwa sababu akiongea sasa muongei, si ni kweli? Mnikubali niite Cynthia. Cynthia is our friend and yeye ni mtaalamu wa biashara. Just to say hello.
Hi everyone. Naitwa Cynthia and what I do, I'm a business consultant. But for today we are here to support a business owner, which is Faith, which is Akinyi. And nashukuru sana kwa kuwa mmekuja in huge numbers kumsupport. So tuendelee hivyo hivyo na nimeshukuru sana.
Thank you so much, Cynthia. If you want to understand a little bit about management in business, she can be of good help. She does that in many forums. Sasa mimi I want to take this opportunity To invite our spokesperson. She is the assistant matron of Young Investors. She is our sister WaMorgan. Na WaMorgan, ukubali tu uongeleshe watu na Kiswahili kama mama, ili useme kuwa mama kwa biashara, how does it feel? Karibu sana. Kuhusu Mungu, because Young Investors, we believe in God. Na there is one person that is recorded alifika mahali ulikuwa umefika kwa tunasemaga ya kwamba maisha ilikuwa imemsukuma na ikafika mahali kila kitu yake ilikuwa imeisha, na akafika mahali ya kulia kama penye ulifika, lakini akaimba wimbo ambao tunasema Amazing Grace. Nani anajua hiyo wimbo? Can we sing that song? Yes. Amazing grace, how sweet that was, that raised a wretch like me. I was once lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Can we do it again? Amazing grace, how sweet that was, that saved a wretch like me. I was once lost, but now I found. Was blind, but now I see. We can only say that let the grace of God carry you. Because the God who have given you the grace, everybody has advertised you, will go with you. Ametuinua. Si ni ukweli? So, WaMorgan, if you allow me, kwa mfuko yangu hapa, pesa ingine nitakutumia saizi ukileta leta hiyo simu tumtumie ili pesa yake tumalize nayo saizi.
Wacha tumtumie.
I never intended to do this, but again, nimerealize how people have lied. Si ni ukweli? So, if you can allow me, one. Mnanisaidia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
100,000.
That's 100,000. Give us your phone number tukuwekee.
0705
So we want to say that we just don't want to say something that we don't do. Si ni ukweli? Na may God bless you, young investors. You are setting standard and muendelee hivyo, si ndio? Let us not, tusikubali kuingilia njia zenye watu wanafanya. And I want the confirmation, Akinyi. Akinyi, hapa simu inasema unaitwa Soma. Harriet.
Harriet Odhiambo.
Harriet Odhiambo. So we have given all the money that we had promised. Now it's not about us, si ndio? Ngoja tuweke Mungu hapo, si ndio? It's about God. Kwa sababu si huyu ni Mungu alisikia kilio chake. Alafu akasikia amelia, akaona machozi yake, akamtumia watu, sio sisi, watu wengine, na sisi siku ya leo tumekuja. So it's about God, si ni kweli? Let us give God the glory so that abebe huyu. Hiyo grace yenye amemwekea ambebe, si ni kweli? So Faith, tupige tu ka worship hapa, si ni kweli? Alafu sasa tuite bishop.
Haikuwa mingi, inaweza songa kusaidia.
So hii bill utatulipia, si ni kweli? Haya. Faith, tupige tu ka worship kidogo, kila mtu aambie Mungu asanti kwa sababu ya vile watu wameona Harriet na wakamtangaza. Imagine wamempea free advertisement. Mimi naomba kama CJXUK Bicycles, jameni, si munipe wa Kenya, munipe tu ka advertisement kidogo, yaani kadogo tu, hata nionekane tu.
Mtanipanga, si ndio? Munipange jameni, mpange hivi hivi hivi, eh? Asante. Asanteni sana. Karibu my sister. You know, Faith was my student. She never tell you. Faith, I taught her in Sunday school. Ni kweli? Yeah, I taught her in Sunday school.
All right. I am super proud of what Nakuru is doing. Young investors, asanteni sana for supporting Harriet. And God got you. This is what God can do. All right? So there's a song aliimba jana by Faith Ndohio. Inasema, ametenda, ametenda Bwana, ametenda, Bwana ametenda, ametenda, ametenda Bwana, ametenda, Bwana ametenda. Kilichoonekana kigumu, Bwana ametimiza alichokiahidi. Yawe ametenda, tulionekana hatufai, Bwana ametimiza kwa wakati wake, ametenda. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, oh, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili e. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona, sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.